Nachoweza kushauri tu rafiki yangu ni kwamba achana na Aisha, kwa sababu mambo yanaendelea. Hata nikikwambia wewe, sidhani kama utaweza kuvumilia.
We mwambie moja kwa moja, acha kupindisha.
Ipo hivi, Aisha kavalishwa pete.
Nimebeba mzigo mzito, moyo unalia. Njia za dunia hizi si rahisi, rafiki wa kweli ni ndoto. Mwenzako nimezidiwa na huu mzigo mzito, nikitokwa na machozi, nipe bega la kujificha. Hii siri ni siri ya huba, nimejificha kwenye kivuli cha hisia zako. Hii siri.
Amevalishwa pete? Amevalishwa pete na nani?
Amevalishwa pete na huyo kaka yako ambaye sijui namuita bosi wako huyo.
Unaona sasa ujinga unaoongea? Hivi wewe unakosaga kazi ya kufanya eh?
Hizi taarifa sio za uongo, ni za kweli. Nina uhakika Aisha anaenda kuolewa na huyo kaka yako.
Ha?
Aha, bro, kama unavyojua ndoa ni kesho kutwa, na kwa maana hiyo Alakei atakuwepo nyumbani. Hivi unadhani patakuwa pana utulivu? Maana tusimdharau sana Alakei, anaweza kafanya kitu yule.
Yeah. Nilikuwa nafikiria siku ya ndoa Rakeni mtume sehemu.
Ah, bro, sio kumtuma tu, Alakei inabidi uwe msafirishe tena, ikiwezekana aende mbali kabla ya sherehe, ili asije akasikia hata tetesi.
Okay, nice. Umeweza vizuri sana.
Okay, by the way, kuna hiyo oda ambayo imetumwa leo ya kupeleka matairi ya gari Mwanza. Sasa mimi nilikuwa nawaza hiyo oda ungempa Alakei aipeleke.
Sawa, wewe nimpigie.
Mi labda nikushauri kitu, wewe nenda ukaonane naye, alafu ukishaonana naye usimwambie kitu, jifanye hujui chochote kinachoendelea, ili tuone mwisho wake utakuwa ni upi.
Da. Ila wanawake.
Jikaze kaka, huo ndo ukubwa na wanaume. Pia usipanic, huwezi jua mpango wake ni upi. Inawezekana hana hata huo mpango wa kuolewa naye.
Hivi kweli kama mtu huna mpango wa kuolewa na mtu, unakubalije kuvalisha pete yake? Inaingia akilini kweli?
Sasa kama mwanamke anaweza kulala na mwanaume mradi apewe pesa tu, sembuse pete, hilo mimi naamini linawezekana.
RK, ulifanikiwa kurudi salama?
Ndio, niko salama.
Okay, hebu njoo nyumbani, kuna oda ya mzigo wa tairi nataka kesho upeleke Mwanza.
Mbona kama umempatia simu?
Ni bosi wangu. Anataka kesho nisafiri tena. Kuna mzigo nipeleke Mwanza.
Sasa hapo nahisi kuna kitu anakifanya. Anataka kuagiza wewe upeleke mzigo. Kwa sababu nahisi kabisa kuna kitu anataka kukifanya, alafu hataki wewe ujue.
Hata mimi nimeshahisi hivyo. Sasa hapa sijui nifanyeje.
Wewe nenda kwanza kaonane na Aisha. Alafu ukitoka hapo nenda kaonane na bosi wako. Jifanye mjinga kaka, ili upate kujua ukweli wote. Alafu baada ya hapo kuna kitu nitakushauri nini cha kufanya.
Sawa.
Benson, siku hizi umekuwa msafi.
Nasema tu nimekuwa mtoto mzuri. Na sasa hivi nataka kusiteseke na kazi tena. Kazi zote nitafanya mimi. Wala kuna haja ya kuleta mfanyakazi.
Sawa, nitashukuru sana. Na kama utaendelea hivyo, utakuwa rafiki yangu sana.
Si wanasema kwamba ukitaka kuoa lazima umpende mke wako. Alafu pia kuna zile kazi za ndani lazima umsaidie. Kwa sasa mimi nimeamua kuanza mazoezi hapa hapa.
Wewe umeanza kufanya mazoezi na mimi?
Si ni mke wangu?
Na wewe naye?
Haya bibi yangu, nakupenda sana.
Haya.
Haya. Nyoko. Ngoja tu muda ufike.
Vipi baby, uko sawa?
Yeah, niko sawa. Na siku mbili tatu.
Nzuri tu, sijui wewe ulikokuwa.
Namshukuru Mungu. Niko sawa.
Vipi, ile swala la mahari umefanikisha?
Swala la mahari. Hiyo pete ni ya nini?
Hii ni pete ya uchumba tu.
Kwa hiyo kuna mtu kashakuchumbia na umeshavaa pete yake?
Hapana, ni pete ya uchumba, lakini nimeivaa kama urembo.
Unajua nafanya maandalizi ya kuolewa na wewe.
Toka nimekuwa na wewe sijawahi kukuona unavaa pete. Ndio maana nimeuliza.
Usijali mpenzi wangu. Hii pete nimevaa kama urembo.
Maneno niliyoambiwa najidhihirisha. Nimeanza kumwamini Veso. Kwa nini ananifanyia hivi lakini? Nimemkosea nini mimi? Aisha.
Be.
Nimekuita hapa nikuage. Nataka nisafiri. Kuna mzigo naupeleka Mwanza. Kwa hiyo itanichukua muda wa wiki moja mpaka kurudi.
Sawa baby. Mungu akulinde, ukafanikiwe kwenye maisha yako.
Asante sana. Sina pesa ya kutoa kwa ajili ya kukuoa. Na kama kuna kitu chochote kitatokea kati yetu, basi naomba ujue tu kwamba nakupenda sana. Kwaheri.
Siku za furaha zimepotea, maneno matamu sasa ni hadithi tu. Moyo wangu umebaki na maumivu, na siri ya huba imefunikwa giza. Siri ya huba moyoni mwangu imenifanya kuwa mfungwa wa maumivu. Nilikuwa nawe nikidhani.
Hello? Mipango yote imeshapangwa, ndoa itafungwa kesho kutwa.
Kwa hiyo sasa hapa kazi yangu itakuwa ni nini?
Hakikisha unasimamia mipango yote. Nadhani pesa yako nimeshakupatia, hatudaiani.
Sawa. Nikihitaji kukupigia simu?
Nipigie kwenye namba hii hii, utanipata muda wowote ule.
Lakini ingekuwa vizuri na wewe ungekuwepo kwenye ndoa ya binti yako.
Mpaka nakwambia wewe, ina maana mimi sitofika kwa sababu za kiafya. Fanya kama nilivyokwambia.
Sawa, nimekuelewa.
Sasa hapa kituo cha kwanza ni Zanzibar. Nikijificha huko hakuna mtu ataniona.
Sasa kijana wangu, nimekuita hapa, kuna dili imekuja, kuna tairi za gari natakiwa uzipeleke Mwanza, na nimekuteua wewe ndio uzipeleke. Okay.
Niko sawa bosi. Mzigo unatakiwa ufike lini?
Unatakiwa kesho saa 12 asubuhi uanze safari kuelekea Mwanza, na nishaongea na watu wa magari ya usafirishaji, nitakupa connection nao, sawa? Kaifanyia shughuli.
Sawa bosi, nimekuelewa.
Na kuhusu ile swala lako la pesa, ukishafika Mwanza nitakutumia hiyo pesa.
Sawa.
Safari njema.
Nimebeba mzigo mzito, moyo unalia. Njia za dunia hizi si rahisi, rafiki wa kweli ni ndoto. Mwenzako nimezidiwa na huu mzigo mzito, nikitokwa na machozi, nipe bega la kujificha. Hii siri ni siri ya huba, nimejificha kwenye kivuli cha hisia zako.
Ah, bibi.
Ehe.
Naona unapiga hesabu zako hapo.
Eh, hapa nataka niongeze mzigo mwingine, maana kule kwenye duka la vioo bidhaa imepungua sana.
Sawa, haina shida. Nafikiri mimi nikishamalizana swala langu la ndoa, kila kitu kitakaa sawa.
Na ndio maana nakupigia mahesabu hapa ili ukishamaliza tu usipate tabu tena.
Sawa bibi, haina shida. Alafu leo sasa nataka nikutengenezee chakula kizuri ambacho nakipenda. Maanake mimi baadaye nitatoka kwenda kuangalia nguo ya kuvaa kwenye ndoa yangu.